Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa. Naam, ladies and gentlemen, welcome back to our Gulf Online Media, and with me here is
County Digital TV, ladies and gentlemen, karibuni sana.
Passive TV, karibuni sana.
The Ivano TV, welcome to our show.
Thank you, thank you, ladies and gentlemen. Thank you, the Ivano TV. Thank you, County Digital TV. Thank you, Passive TV. Tunawapenda sana, Lucy Daniel. Naam, guys, bila kupoteza wakati, the news reaching to us right now on the table, guys, ni kutoka Saudi Arabia. Na Saudi Arabia, ladies and gentlemen, mambo imechemuka, mambo imechemuka Saudi Arabia. Ladies and gentlemen, kuna huyu msichana mwenye anakuliwa na mdozi wake, ladies and gentlemen, sijui kama ni mdozi ama ni customer, kwa sababu inasemekana huyu msichana alikuwa anafanya kazi ya nyumba alafu akatoroka, na baada ya kutoroka, ladies and gentlemen, wale madalali wenye wanawachukuanga wanaenda wanawapatia kazi, walimdanganya, ladies and gentlemen. Kumbe hakuna kazi walikuwa wanaenda kumpatia ya nyumba, ni kumuuza, walikuwa wanaenda kumuuza. Kumbe hao watu wamekuwa wakiuza nyanya na huyu msichana ajui. Sasa huyu msichana amefika tu pale, msichana innocent, matiti bado zinamea, dem kufika pale, ladies and gentlemen, ameenda akapelekwa mahali kuna wanaume, ladies and gentlemen. Huyu msichana amekuwa akiuzwa na amekuwa akiuzwa na amekuwa akiuzwa. Huyu msichana amechoka. Najua mtakongana na hizi audio either kwa hii video ama kwa video nyingine yenye tutatoa, ukiusikia vile huyu msichana inasemekana alikuwa amechoka. Na huyu msichana anatoka Coast, ni msichana anatoka mahali panaitwa Malindi, na tuko tu na video but tutakata picha, tutaweka picha yake pale, mshare kwa watu wote wako Malindi so that tuone kama tutaweza kupata full details za huyu msichana, kwa sababu hatujui ni nani, hatujui ni nani. Na madalali wenye waliposti hii video kwa mtandao hawajasema, juu hawezi taka kusema kwa sababu hataki kujulikana. Ni video za kurushaniwa, kurushaniwa, kurushaniwa mpaka zimetufikia. Guys, sijui kama mmeona hizi video. Ivan.
Karibu sana The County.
Yes, Jackson, mi hivi hiyo video nimeiona na kusema kweli ni vitu za maajabu sana zenye zinafanyikia huyo msichana. So kitu ya kwanza mi ningehimiza wale wasichana wote wenye wako kwa contract wajaribu tu wa stick kwa contract. Kwa sababu gani? Unaenda huko nje unaanza kuuzwa na makemboi, kwa sababu kuna video nilikuwa nimeona wakisema kuna mtu alikuwa anasema saizi kazi haziko kwa wingi, so unapata kazi mwezi moja then unakaa nje ukigoja. So hiyo time umekaa nje, kemboi anataka umsort pesa yake ya rent, labda alikutorosha, anataka umsort pesa yake ya taxi, atafanya nini? So atakuwa anakuuza, na ndio maana vitu kama hizo za maajabu zinafanyikia wasichana wetu, na at the end of the day unapata mtu kama huyo akianza kuresist, then anapata labda ameuliwa. Vitu kama hizo zina happen na ni vitu za kustaajabisha sana. Ivano.
Karibu sana Lucy.
Oh my God, guys. Yani mi nimeona hiyo video, it's so so emotional. Yani ile time nilifungua hivi, it's like 1 hour ago, but mpaka saa hizi bado na feel hiyo uchungu. Because let me tell you guys, venye huyu msichana anafanyiwa, yani ni unyama, unyama. Imagine mtu anakurecord, anakufanyia, we utaki mwenyewe na huwezi ongea. Nakwambia huyu msichana amekaa pale, haezi ongea, yani amekaa tu hivi mpaka anarushanishwa hivi, anawekwa hivi akae vizuri, but haezi ongea. Ile baridi huo msichana ameingiza. And let me tell you guys, most of the time tunashindanga hapa tukisema please kindly sikizeni chenye tunasema. Unaona, huyu msichana amedanganywa, akaambiwa huko nje kuna pesa, na yeye cause anataka hizo pesa akatoka kwa mwajiri wake akaenda huko nje. Msichana hana hata saa hizi, hata ukamuuliza hata passport yake hata hajui iko wapi, unaona, but ameenda pale cause ya pesa. So akifika pale nao darala wamemgoja hivi, wanaume wamejaza huko kwa hiyo nyumba. Nakwambia hiyo nyumba ukisikiza hiyo audio vizuri, kumejaa wanaume, wanaume wenye wanaongea huko. Huu msichana chenye anafanyiwa, let me tell you guys, ni unyama, unyama, unyama.
Yani guys, hata kama hujaona hiyo video usitake kuiona, but kama utataka kuona utatutafuta na tutakupatia hiyo video, but nakwambia hiyo video, but nakwambia yani ni kitu itakufanya usikie uchungu. 'Cause hakuna mtu anaweza furahia kuona mtu akishikwa na ni msichana mdogo. Nakwambia huyu msichana hata sifikiria amefikisha 20 years, hajafikisha. It's so so sad. Akiwa like hawa madalala, mi hata saizi nasema naweza tu ombea huo dalala, ni I kneel down nimwombee Mungu tu amfanyie kitu baya, dada itoke huko ikuje imstrike, 'cause yani nimesikia uchungu sana. Yani nimeona kama ni sistangu anafanyiwa ama mtoto wangu anafanyiwa huu unyama, nikasikia vibaya sana. It's really, really sad. Aki hawa madalala, For sure. Yani si kitu poa, aki si kitu poa hata kidogo. Yani Ivano, we just stop.
Guys, wacheni niwaambie kuna watu naona wakitutafuta na guys, vile tulikuwa tumesema leo tulikuwa tukue na show 4, lakini guys hatuwezi make, lazima kwanza tuongelelee hii kwa sababu hii tunataka msichana wetu kwanza asaidike. Afadhali hizo zingine zikae, lakini msichana wetu asaidike. Guys, kukemboi sio bure. Huyu msichana wetu ndipo aweze kukemboi, maybe alifanya kazi 4 months kama ameweka pesa, kwa sababu kukemboi unaweza itishwa 3000 ama 2000 ama 1000 depending with the distance. Ndio sasa hizo ni pesa za driver peke yake. Ukienda pale kwa ule dalala unamlipa pesa ya nyumba, pesa ya stima, pesa ya wifi. Eh? Kukemboi ni gharama my friends, kila siku, each and every time. In Gulf Online Media, we normally talk about disadvantages of runaway. We hatujawahi ongea uzuri wa kukemboi, na ndio maana mnaona wengine wanakuja hapa kuturusha mawe. Sisi ni watu tunaanikanga, ama hata mpaka wenye wanajiita magavana wa Riyadh, magavana wa Jeddah, magavana wa Dammam, huwa tunawaanika wote as long as tuko na enough evidence yenye tunaweza peleka pale State House tusikizwe nayo, Kwa sababu this round hakuna kuharibia Wakenya tena. Saa hii hakuna visa Saudi Arabia. Maureen ako pale, Joyce ndio huyo alitandikwa, Msudan ndio huyo aliuliwa. Visanga visanga vinaendelea hapa Saudi. Munakaa hapa ni kama hapa ni kwa nchi yenu. Mumeharibu jina ya Saudi, mumeharibia Wakenya majina. Msichana alikuwa ametoka pale, alisave, akavumilia miezi nne, miezi nne akavumilia ndio aweze kupata pesa ya driver. Ameweza kwenda akabaki pale, pesa yenye alikuwa amesave mumemnyang'anya. Ako hapo anaendelea na kulia machozi, analala kwa simiti akiwa uchi kabisa, anafanyiwa tabia mbaya. Guys, is that fair? Lazima tutaanika hii kitu sawasawa. So guys, be sure and please share, share widely. Share widely please. Naona kuna Jackson hapa anani nini. Yeah, so guys, that is what we can say. Yeah.
Yes, hata mi nasema let stay safe, let us stay safe. Kwanza, kitu ya kwanza, ukisikia story kama hizi zinaongelelewa kila siku kila siku, usifike pale usikie utamu ya kutoka nje, kwa sababu unaambiwa pesa ziko nje, ama unasikia kariba between kana kusumbua kusumbua, unafikiria vile utaenda nje. Hiyo ndio mwanzo yako ya kuteseka. Utaenda pale uteseke, uliacha familia yako hapa Kenya, wanakugoja uende ufanye kazi uwasaidie ama uwatoe kwenye shida, na wewe pale unaenda kupiga sherehe, unasahau shida zenye ulitoka nazo hapa Kenya, ukisema wacha niende Gulf nikafanye kazi. So hiyo kitu ya kutoroka from the contract, tafadhali wasichana wetu sikizeni na msikize kwa makini, kwa sababu si kesi moja ama mbili zimetokea ya watu wanadhulumiwa, wanauliwa. Na ukiangalia sana mbeleni watu walikuwa wanasema ni Waarabu wanauana, lakini siku hizi imegeuka, imekuwa sasa ni Wakenya wanaua Wakenya wenzao. So guys, stay safe and tukae kwa contract.
Yeah, guys, before tumalizie, tafadhali ninawaomba tushare hii video.
Poa kabisa.
Msichana ni wa Malindi na mahali yako hana simu.
Alikemboishwa na huyo dalala mwenye alimkemboisha anamuuzia wanaume tofauti tofauti, wanamtumia vile wanataka. Video tumeweka pale kwa channel yetu, The Ivano TV ya Telegram ama Passive TV ya Telegram. Endeni muwatch hapo, video iko hapo. Amefungiwa, wanaume wanamtumia vibaya, wameweka mavisu hapo, wanakuja wanamunyonya matiti, wakimrecord ako uchi kabisa, amekaa tu kwa nini, kwa carpet, ako uchi kabisa, hana manguo, wanamuingiza vidole huko, wanamlamba huko, alafu wanaingiza hiyo kitu yao wakimrecord, hawaogopi. Visu wameweka hapo kando, ni kama ameambiwa akijaribu kunini, yani hata huyo msichana she is going through her hell, hata hatujui amekufa ama ako. Juu mimi kama ni hivyo, depression is real. Hata unaweza sema afadhali nikufe kuliko kufanyiwa hizi vitu, na msichana afanye vitu mbaya, na ndio utaona ameenda. So please guys, let us pray for her, kama ako alive wherever she is, at least aweze kutoka hapo. Na maybe kama atasikia hii video, ningemuomba akimbililie police station ama deportation center na ataonekaniwa. Na huyu dalala mwenye kufanya hivyo, mimi namwachia Mungu, siwezi mwambia kitu ingine. Yeah.
Yeah, ni ukweli. Pia mi naweza omba watu, mtu akae kama unataka kutoka nje, ujue huko nje kuna advantage na disadvantage. Unaona mambo zingine it's very very sad. Ukiambiwa kuna pesa alafu uende ujipate pale, like sasa unaona vyenye Mo alienda maybe alikuwa ameabililiwa pesa, but ukifika pale unapata kuna those mambo ziko hapo, kuna sherehe, kuna hizo pesa, ukweli unaambiwa kuna pesa, but na wewe unaenda kujiuza. Unaona hata ugonjwa utatoa pale, cause nakwambia sasa huo mwanaume hata hakuna kitu anaangalia, hakuna kitu anatumia, Anaenda tu hivyo through, unaona, anamuingiza vidore, msichana anaingizwa mavidore huko, unaona, mikono michafu. So utatoa ugonjwa pale, utatoa kisonono, utatoa sijui maugonjwa mabaya, STDs and whatever, utazitoa pale. Alafu ukirudi nyumbani utaenda kuheal aje? Utatoka huko una hata pesa, cause hata pesa yenye ulikuwa ni hiyo ya sherehe. So guys, ukitoka pale nje just know chenye unaenda kupata. Mtu asikuambia ati unakimbililia pesa. Na kitu ingine nasemanga, unajua Mungu huwa anaangalia kila mtu. Usifikirie ati Mungu anakuangalia tu peke yako. Mwarabu amekutoa Kenya, ametoa pesa yake. Like huku kwetu sasa, huku Iraq huwa wanatuchukua na 600K pesa ya Kenya. Ni kama kununua gari. Huo mtu ni kama kununua gari. Hata huku kuna time niliona Mwarabu mwingine amesema heri kununua wanawake watatu kuliko kununua kadama. 'Cause akitoa hiyo pesa huku atapewa wanawake watatu. Unaona? Hiyo pesa yote umekuja na umekaa miezi 2 umetoka nje. Kwani Mungu ukitoka huko nje, hiyo machozi ya huu Mwarabu lazima utalipa. So guys, it's good pia kufikiria, usifanyie mtu vibaya, mtu akutoe Kenya alafu ukuje huku ukimbie. Hata ili umalize hiyo contract, ukimaliza sasa ukimbie. But usiende na pesa ya mtu. It's good to kufanya kitu yenye huwezi taka kufanyiwa usifanye mtu mwingine. Na ndio unaona watu wengi wanatoka huko nje wanaenda kupata mashida. So guys, let us stay in the safe side. Achani tupendane, let us care for each other. Yani sina mambo mengi, but guys, achani tuachie hapo, and I don't know all, mko na kitu ya kuongezea.
Mi ningesema thank you so much for staying tuned. Asanteni sana kwa kutusikiliza. Kama huja visit any of our YouTube channel, in case umeona video kwangu ama kwa Ivano ama kwa Passive ama kwa Jackson, make sure umesubscribe to all those channels. Tutawa keep updated more and more. Tuta keep researching for this story sababu this is a hot news na tunataka huyu msichana ajulikane mahali yako na aweze kusaidika. So guys, thank you so much. That has been our show. Cheers.
Cheers, much love. Bye bye.